Ikiwa tunaendelea sehemu yetu ya pili ya simulizi ya Mkakati wa Siri. Mtunzi wetu akiwa anaitwa Hans Maslini akishirikiana na Amani H Kigoye. Mwandishi ni Amani H Kigoye na msimuliaji wako ni mimi Elnai de Fantastic. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Hivyo basi usikose kusubscribe channel yetu ya Simulizi Mix kupata mwendelezo au download Android application iitwayo SC Mix App kupata mwendelezo sasa hivi. Pia unaweza tucheki kwa WhatsApp namba 0677 062012. Tunaendelea na sehemu ya pili, Mkakati wa Siri. Mtoto wa kiume alijikuta akiyatoa macho yake kumtazama Tunu mpaka udenda ukawa unamdondoka na kujikuta akiganda kabisa, mpaka Tunu mwenyewe akajishtukia na kuchukua mtandio na kujifunika mapaja yake na kumfanya Mkambo ajishtukie na yeye arudi kukaa kitandani. Mbona mtihani huu jamani? Mkambo alijisemesha huku akiwa anaiweka picha mwanae kwenye mfuko wa koti lake lililokuwa limening'inizwa kwenye msumari. Mkambo! Ilisikika sauti ya Tunu ikiita. Mkambo alistuka na kutega sikio kwa umakini, na ndipo aliposikia kwa ukaribu sauti ya Tunu ikirudia na kuita tena. Haraka mzee wa kazi alinyanyuka huku akiwa anajiuliza maswali mengi, na kubwa alilokuwa akijiuliza ni kuhusu kumchungulia wakati anaoga kwenye swimming pool. Kwa hiyo mwanaume alikuwa anakwenda nje huku akitunga uongo wa kumdanganya Tunu. Mbona umekaa ndani peke yako? Njoo tukae hapa wote, Tunu alizungumza. Oh, Usiogope bwana. Sisi humu tunaishi kizungu. Unaweza ukakaa hata pale. Alikiona kitanda kilichokuwa upande wa pili. Taratibu Mkambo alianza kujisogeza kwenye kile kitanda alichotakiwa kwenda kukaa na Tunu. Kisha akakaa huku pembeni yake kukiwa kuna kimeza cha aina kilichokuwa kina glasi za waini sambamba na mzinga mmoja wa waini ukiwa umetulia. Alionekana Tunu kusimama na kwenda kwenye ile meza, kisha akachukua chupa ya waini, kisha akaanza kumimina kwenye glasi moja, na huku akiwa anamtazama Mkambo usoni. Unatumia? Tunu aliuliza. Hapana. Okay, sawa. Ngoja sisi watumiaji tufanye yetu. Huku akirudi kukaa alikokuwa amekaa mwanzo. Ukawa ni mwendo wa story huku kila mmoja akionekana kwa sasa kumzoea mwenzake, kwa sababu alishaanza kukaa karibu karibu kwa muda wa siku mbili tu. Lakini kwa jinsi Tunu alivyokuwa amevaa na huo mtandio wake aliokuwa amefunga kiunoni, bado haikutosha kumfanya mwanaume lijali kuacha kumtamani ama kusimamisha mashine yake pindi anapomuona. Mkambo alikuwa anamtazama kwa jicho la chini chini huku akiwa anammezea mate, kwa sababu hata hivyo mtoto mwenyewe alikuwa yuko vizuri kisawasawa. Una mpenzi? Tunu aliuliza huku akiendelea kujiburudisha na waini yake. Mkambo alisita huku akiwa anamtazama Tunu kwa jicho la kuibia ibia. Namaanisha huko ulikotoka, labda hujaacha mpenzi? Hapana. Okay, usijali, nilitaka tu kujua. Huku akitabasamu na kunyanyuka kwenye kile kitanda. Taratibu Tunu alitembea kwa mapozi huku akiwa anakwenda kuweka glasi yake ya waini kwenye meza na kujifungua kile kimtandio alichokuwa amejifunga kiunoni na kukitupa chini. Wakati huo anafanya yote hayo, muda aliyokuwa amesimama mbele ya Mkambo, na Mkambo mwenyewe alikuwa akimshuhudia jinsi mtoto anavyovutia kwa nyuma, na ile chupi aliyokuwa amevaa basi ikamfanya jamaa wa watu wabaki akijilaumu kwa nini hakuwa na pesa ili aweze kuwa na mtoto mzuri kama yule. Kama mtu mwenye makusudi, Tunu alianza kutembea kwa madaha kuelekea kwenye swimming pool, huku nyuma Mkambo akiendelea kumtazama na kummezea mate mtoto wa kike aliyekuwa hana hata habari. Alipofika kwenye swimming pool aligeuka na nyuma kumtazama Mkambo aliyekuwa bado anamtazama kwa macho ya tamaa. Ndipo na yeye akacheka kidogo kwa kicheko cha uchokozi na kumkonyeza mtoto wa kiume. Jamani, huyu mwanamke anatafutia kifo mimi. Mkambo alibaki akijisemea huku macho yake yakiwa kwa Tunu. Tunu alijirusha ndani ya maji na kumfanya Mkambo ashushe pumzi kuashiria kwamba Kuna kitu kilikuwa kimembana kwenye koo lake na sasa amepata kukitoa. Mwanamke aliendelea kuyakata maji kwa kuzunguka huku na huko, na muda mwingi alikuwa akichekelea kwa zile raha alizokuwa anazipata kwenye yale maji. Njoo na wewe uogelee. Hapana, siwezi kuogelea, Mkambo alijibu. Yaani wewe kila kitu hujui. Umetokea wapi? Mkambo alijichekesha. Njoo nikufundishe. Hapana, usijali, siku nyingine. Wakati wanaendelea kubishana bishana, mara honi ya gari ikasikika getini. Mkambo hakuwa na jinsi, ikambidi anyanyuke na kuanza kwenda getini kutazama ni nani aliyekuwa amewasili. Alipofungua geti alikutana na gari ya baba mwenye nyumba ikiwa imetulia ikisubiri kuruhusiwa kuingia ndani. Taratibu gari ilianza kuingia ndani, huku Khalidi akiwa anamtazama Mkambo kwa jicho moja la udadisi. Lakini Mkambo mwenyewe hakufanikiwa kuona, alikuwa yuko bize na geti lake. Habari yako? Mr. Khalidi alimsalimia Mkambo huku akiwa anashuka kwenye gari. Nzuri tu mkuu. Mambo yameendaje? Vizuri tu. Okay, sawa. Akiwa anaelekea kwenye swimming pool alikokuwa mkewe. Wakati mume wake anasogea kwenye swimming pool, Tunu na yeye alionekana kutoka huku akiwa anatabasamu na kumfuata mumewe, kisha akamkumbatia na kuanza kunyonyana naye ndimi mbele ya Mkambo aliyekuwa ametulia akiwatazama kwa chini chini. Wakati wanamaliza kunyonyana tu, Tunu alionekana kumkonyeza Mkambo huku akitabasamu na kuelekea ndani, wakimwacha Mkambo wa watu akizubaa. Na kuelekea ndani wakimwacha Mkambo wa watu akizubaa. Manake nini sijui, Mkambo alijiuliza huku akiwatazama wakiondoka wakielekea ndani. Usiku uliwadia na Mkambo alionekana kutoka chumbani kwake huku akiwa mwenye uangalifu mkubwa. Haikufahamika ni wapi alikokuwa anataka kwenda, lakini kwa mwendo aliokuwa anaondoka nao, dhahiri ya kutaka wenyeji wake wajue kama alikuwa anaondoka ndani ya ile nyumba. Alifanikiwa kufungua mlango kutokea nje kwa upande wa nyuma ile nyumba, na alipotaka kukatisha kwenye bustani moja alijikuta akitulia baada ya kugundua dirisha la chumba cha mabosi wake liko wazi na kuna mtu amesimama. Alijificha kwenye maua na kuchungulia kwa umakini, na ndipo alipogundua kwamba Tunu amesimama huku akiwa mwenye huzuni na amejikunyata peke yake. Alipogundua kwamba Tunu amesimama huku akiwa mwenye huzuni na amejikunyata peke yake, Mkambo alichunguza kwa umakini akaja kugundua kwamba Mr. Khalidi alikuwa amelala, hana habari na mkewe aliyekuwa amesimama dirishani akihuzunika. Kwa haraka haraka alichokuja kukigundua Mkambo ni kwamba kuna kitu Tunu alikuwa anakikosa kwa mumewe, na kitu chenyewe ni lile tendo la ndoa. Alionekana dhahiri Tunu hapati hiyo haki yake ya msingi kwenye ndoa yake, na yote hiyo ni kutokana na mumewe kutokuwa tayari kufanya hivyo. Na hata kama akitokea akifanya hivyo, basi huwa aendi raundi nyingi, yeye ni moja tu, amemaliza na kulala fofofo kama mbwa aliyeshiba minofu ya kujipakulia. Masikini msichana mzuri na mrembo, lakini anakosa hitaji la raha zake, Mkambo alijisemea huku akimtazama Tunu aliyekuwa bado amesimama dirishani amejikunyata. Baada ya muda kidogo dirisha lilifungwa na Mkambo ndipo alipopata upenyo wa kuondoka zake na kwenda kudandia ukuta na kutoka nje ya mjengo. Haikufahamika ni wapi alikokuwa anakwenda kwa sababu ulikuwa ni usiku sana, na kama tunavyojua kwenye ule mji hakunaga huduma za taksi. Lakini mwanaume alikuwa ameshapiga mahesabu yake. Kila anapolala usiku huwa anasikia kuna gari inapita majira fulani na kurudi majira fulani alfajiri. Tangu alipofika kwenye hiyo nyumba alikuwa akisikiliza huo mungurumo wa gari, na ulikuwa ni mungurumo wa gari ya aina moja, na ulikuwa unasikika usiku majira saa 7 na baadaye unakuja kusikika alfajiri ya majira saa 11. Mkambo alipokuja kufanya uchunguzi vizuri, alikuja kugundua ni gari ya matakataka huwa inakwenda kupeleka mjini usiku huo na kurudi alfajiri kwa ajili ya kukusanya kwa siku inayofuata. Sasa mwanaume ndipo alipoamua kuitega na kuchomoka zake kwenda kuidandia ili apate lifti ya kwenda mjini, maana angesema atumie njia ya kawaida kueleza wakina Tunu wasingemuelewa. Lazima angeanza kumuuliza anataka kwenda wapi na usiku kama ule. Na lengo lake kubwa ni kwenda kumtafuta Bwana Dorcas ili apate kumweleza familia yake wapi ilipo na kwa nini ameamua kuuza nyumba yao.
Mwanaume alifanikiwa kweli kutoka nje ya nyumba na kwenda kulidandia gari lenyewe la takataka na kwenda zake mjini. Kwa siku hiyo alimtafuta Bwana Dorcas, lakini hakufanikiwa kumpata. Alikwenda kila sehemu aliyokuwa anajua huyo mtu lazima atakuwepo, lakini hakufanikiwa kumuona, na muda wa lile gari kurudi kule anakoishi ukawa umefika. Mwanaume hakuwa na shida wala cha kuongeza, ilimbidi tu ageuze na kurudi kwenye mitaa ambayo lile gari lilipo na kujichomeka ndani yake. Kisha safari ya kurudi nyumbani ilipoanza, kama vile mahesabu yake aliyoyapiga, na kweli majira saa 11 alipofika mwanaume akawa ameshatimba ndani ya nyumba, lakini akiwa hatamaniki. Nguo zake zilikuwa zimechafuka hatari na harufu mbaya ikiwa imemzunguka kila kona ya mwili wake. Alikwenda moja kwa moja hadi chumbani kwake na kuvua zile nguo, kisha akaenda kuzichimbia kwenye kikapu cha nguo chafu na kwenda kuoga bafuni haraka haraka. Mwanaume alikimbilia kitandani na kujilaza huku akiwa anasikilizia ifike asubuhi ili ajue nini kitakachojili. Kulipopambazuka kabisa ndipo mlango wake ulipokuja kugongwa, na haraka alikurupuka kitandani na kwenda kufungua mlango na kukutana uso kwa uso na bibi Tunu akiwa amekunja sura yake kuashiria ya kwamba kuna harufu chafu ndani ya nyumba. Hii harufu imetoka wapi? Tunu aliuliza. Harufu? Mkambo alijifanya kuuliza kama vile hajui kinachoendelea. Ina maana wewe usikii ama? Hamna, mbona mimi naona kila kitu kiko sawa. Itakuwa pua yako ina matatizo, sio bure. Mkambo aliishia kuguna huku akitaka kurudi chumbani. Hebu njoo kwanza, tutafute hii harufu inatoka wapi. Sawa. Akiwa anatoka chumbani kwake na kumfuata Tunu nyuma nyuma. Hiyo nguo ya kulalia aliyokuwa ameivaa mwanadada Tunu ilikuwa ni lawama tu huko nyuma alikokuwa Mkambo, maana alikuwa anaumia kwa kushuhudia umbo mwanana la mwanadada Tunu. Alibaki akijizuia zuia, maana alijua kabisa ni mke wa bosi, na kama mwenye mali akija kujua basi hali itakuwa ngumu kwake, kama sio kufukuzwa basi hata kupigwa risasi. Walianza kutazama kila kona ile nyumba kwa upande wa varandani, lakini hawakufanikiwa kuona chochote. Lakini wakati Tunu anajaribu kuchunguza kwa makini, akaja kuona nyayo za Mkambo sakafuni na zikiwa zimetokea nje, huku zikiwa zimewekwa alama ya uchafu. Taratibu Tunu alichuchumaa na kunusa zile alama za miguu na kugundua ndizo zilizokuwa zinatoa harufu mbaya. Alimgeukia Mkambo aliyekuwa anaonekana kuwa bize na kutazama sehemu nyingine, na ndipo alipojikausha na kumfata. Basi nimekumbuka kitu. Nenda jikoni kaandae kifungua kinywa, Tunu alizungumza. Sawa, haina shida, Mkambo alijibu huku akiwa anaondoka zake kwenda jikoni. Kumbe Tunu alifanya vile kusudi amuondoe na afanye uchunguzi wake wa kina bila ya mwenye nyayo kujua kinachoendelea. Alipozifuatilia akaja kugundua zimetoka kwenye ukuta na kuacha alama ukutani. Mwanamke alichokifanya akachukua maji na kitambaa maalum, kisha akaanza kuzifuta tokea ukutani nje mpaka ndani kwenye sakafu. Hakuna aliyeweza kumuona wala kugundua kama ameweza kujua ya kwamba Mkambo huwa anatoka nje ya nyumba bila wao kujua. Alipomaliza alikwenda jikoni kumsaidia Mkambo na kuandaa kifungua kinywa. Lakini wakati wanaendelea na kazi yao, mara Mr. Khalidi alikuja akiwa ameshavaa kwa ajili ya kwenda ofisini. Hi darling, Tunu alimsalimia mumewe huku akimbusu mashavuni. I'm fine honey, Mr. Lidi alijibu huku na yeye akiwa anatega mashavu yake ili kusudi apokee yale mabusu toka kwa mkewe. Vipi, mbona mapema? Haunywi chai? Hapana baby, nimechelewa sana. Okay poa, leo mimi niko nyumbani, sijui mchana nikuandalie chakula gani mume wangu. Utakachokipenda wewe. Kisha mwanaume akatoka nje, lakini alikuwa anamtazama mkewe kwa ile nguo aliyokuwa amevaa, alafu muda mwingi yuko jikoni na Mkambo, ikawa kama inamtia mashaka. Mkambo kamfungulia geti mzee. Tunu aliongea akiwa anamtazama Mkambo huku akitabasamu. Mkambo alianza kuongozana na mzee Alidi, lakini wakiwa njiani walionekana kuzungumza, na mzungumzaji mkubwa alikuwa mwenye nyumba na alionekana kama kumweleza baadhi ya vitu Mkambo. Ni vizuri kukaa karibu na bustani ya jirani yako, lakini inapendeza sana kama utakuwa unakaa hapo wakati ambao hata jirani yako na yeye anapenda kukaa pamoja na wewe. Mr. Alidi alizungumza kimafumbo huku akiwa anafungua mlango wa gari yake. Una maana? Nachomaanisha ni kwamba Usio unapenda sana kujua kila maana ya jambo utakaloambiwa, maana kuna mengine yanaweza kukuzibua masikio ama kukupofua macho na kushindwa kuona wala kusikia. Mkambo alibaki kushangaa tu, huku Mr. Alidi mwenyewe akiwa anageuza gari yake kuelekea geti lilipo. Mwishowe Mkambo alikuja kushtuliwa na honi ya gari, na ndipo alipoharakisha kwenda kufungua geti na kutulia. Lakini ile gari ilipofika usawa aliosimama Mkambo, ikasimama na Khalidi alishusha kioo. Usiwaze sana, ni mambo ya kawaida, na nilikuwa nakutania ndugu yangu, ila waridi linanukia. Shida sasa linalindwa na nyuki mkali. Kisha mwanaume akakanyaga mafuta na kutoka nje ya nyumba. Mkambo alitulia na kuyatafakari maneno ya Mr. Alidi mpaka ile gari ilipopotelea barabarani, na kisha mwanaume huku nyuma akafunga geti. Na kisha mwanaume huku nyuma akafunga geti. Alipomaliza kufunga geti alianza kurejea taratibu ndani ya nyumba, na alikuwa anaelekea jikoni alikokuwa amemwacha Tunu akimaliza kuandaa kifungua kinywa. Lakini hata kabla hajafika jikoni alijikuta akisimama na kuyatoa macho yake kama ameona kitu cha ajabu. Alikuwa sio mwingine bali mwanadada Tunu akiwa uchi wa mnyama, akimtazama Mkambo kwa macho malegevu na ya kimahaba, kuashiria alikuwa anamtamani kimapenzi. Mkambo hakuwa na jinsi zaidi ya kubaki ameduaa na kumshangaa mwanamke huyo aliyekuwa kama amepandwa na pepo la ngono. Mwanaume alitulia na kuvunga, lakini zamani Tunu alikuwa ameshafika mwilini mwake na kuanza kumpapasa kila kona na kumfanya kama anamzunguka, na huku akiyatema maneno matamu yaliyokuwa yanatoka kwa sauti nzuri ya kimahaba. Nahitaji unipoze kwa hii kiu yangu ya mapenzi nilionayo. Tafadhali nakuomba usinikatalie kwa ile ombi langu nalolitaka toka kwako. Tunu aliendelea kuyamwaga maneno. Lakini huna neno lingine la kuzungumza hapa zaidi ya kusema ndiyo nimekubali, huku akishusha busu zito shingoni mwa Mkambo. Mkambo akabaki kujipoteza poteza, lakini hakuwa na uwezo wa kutoka mikononi mwa Tunu, maana alikuwa ameshakamatwa kisawasawa kwa kushikwa kiuno, huku midomo ya mwanamke ikiwa inaendelea kumfanyia ziara kwenye uso wake. Lakini nimesema hapana, nahitaji kusikia neno ndiyo na sio vinginevyo. Mwanaume akaona kama utani, ilimbidi sasa amkamate kiuno chake na kumtupia juu ya sofa, huku na yeye akiwa anavua nguo zake haraka haraka. Tena ukizingatia tangu atoke jela hajawahi kucheza kwa mchezo, basi ilikuwa kama kuku kapewa mpunga ama njia ya kumwagia mtama. Mwanaume hakutaka masuala ya kuchezeana wala kumwandaa. Alichokifanya yeye ni kwenda kuweka mashine mahala pake na kuanza kusukuma ndani mpaka Tunu akawa analia, maana ilikuwa hafla sana. Walikuwa wanajiachia wanavyotaka kwa sababu walikuwa wamebaki wawili tu ndani ya nyumba. Hakuna mtu ambaye angesema aingie bila kwanza wao kujua. Na kama mtu ataingia lazima geti huko ligongwe na hawa huku ndani ndipo afungue. Na hawa huku ndani ndipo afungue. Basi waliendelea kupeana utamu. Hata hiyo chai waliokuwa wameiandaa asubuhi hiyo walikuwa wameshaisahau kabisa na kujikuta wakifungua sehemu zao za siri na sio kifungua kinywa. Hayo ndiyo yalikuwa mambo aliyokuwa anayataka mtoto Tunu, maana muda mrefu alikuwa anamletea mchezo, sio? Na kudhihirisha kwamba alikuwa anahitaji kitu na kitu akawa amepewa sasa na mtoto wa kiume. Walikuwa wakitumia sofa moja tu, huku wakibadili kila aina mikao, maana kila mmoja alionekana na kiu ya ile kitendo. Sio Tunu wala sio Mkambo, wote walikuwa wanagombaniana kuonyeshana maujuzi. Walifanya mpaka walipojikuta wote wametosheka na kila mmoja kulala pozi lake pale pale varandani, tena wakiwa uchi kabisa. Kwa jinsi ile kazi waliokuwa wameipiga, walijikuta kilala moja kwa moja, na kwa vile ilikuwa bado asubuhi, basi kausingize kale ka uvivu kaliwapitia bila habari yoyote. Aliyekuwa wa kwanza kuamka usingizini alikuwa ni mwanadada Tunu. Alinyenyuka na kwenda kuchukua nguo zake, kisha akavaa na kwenda chumbani kwake kujimwagia maji, akimwacha Mkambo amelala kwenye kochi, hana hata habari. Alichokifanya kabla hajakwenda chumbani kwake, alimfunika na kitambaa, kisha ndipo alipoondoka, huku akitabasamu kwa ile shughuli aliyopatiwa asubuhi ile na kujiona kama siku yake itakuwa nzuri mwanzo mwisho. Masaa yalisogea na majira usiku yakawa yanaenda yanabadilika, Na humo ndani sasa hali fulani ya aibu kwa watu wawili ikawa imetawala. Sio Mkambo sio Tunu, walikuwa wanaoneana aibu na kufanya hata kupishana mule ndani, na kila mmoja akawa hataki kuonana na mwenzake. Mwishowe Mr. Alidi alirejea nyumbani na ilikuwa imeshafika usiku, na watu walikuwa wamekaa varandani kwenye meza ya chakula wakipata chakula cha jioni, huku wakiendelea na stori za hapa na pale. Mkambo alionekana kuwa tofauti na siku alizozoeleka na Mr. Alidi, maana alionekana mwenye aibu kubwa na alikuwa hawezi kabisa kumtazama bosi wake huyo usoni kwa sababu ya kuhofia kwamba anaweza akagundulika kama amekula tunda lake. Walipomaliza kula, kila mmoja alielekea chumbani kwake anapolalaga kila siku. Na bwana mkubwa Alidi alimchukua mkewe na kwenda naye gorofani kwenye chumba chao. Uko sawa lakini Mr. Mkambo? Alidi aliuliza. Ndiyo, niko sawa boss. Sawa kama upo sawa, maana nimeona kama leo hauna raha na unakosa kujiamini kabisa. Hapana, wasiwasi wako tu bosi wangu. Si unajua siku hazifanani. Kweli kweli. Basi ngoja sisi tukapumzike, ila usisahau kuzima taa za ndani. Sawa mkuu. Mkambo alijinyanyua mezani na kwenda chumbani kwake, huku akiwa anafikiria alichokifanya mchana na mrembo Tunu na kuomba kama irudiwe, na kama vile alikuwa ndotoni na haikuwa kweli. Alipofika na kujitupia kitandani, huku bado akiwa mwenye mawazo mengi kichwani mwake, na mwisho wa siku alijikuta akipitwa na usingizi, maana muda nao ulikuwa umeshakwenda sana. Katikati ya usingizi, Mkambo alianza kusikia kama mlango wa chumba chake ukigongwa, na alipokuja kukurupuka toka usingizini akajikuta anashangaa baada ya kukuta mlango wa chumba chake ukigongwa kweli. Alishtuka na kushangaa, maana hakujua ni nani aliyekuja kumgongea kwa usiku ule, na sio kawaida kwenye ile nyumba kuja kugongea usiku usiku. Ilimbidi sasa tupie macho kwenye saa ya ukutani, na akaja kugundua ya kwamba ilikuwa ni saa 7 kamili usiku. Nani huyu? Alijisemea huku akijinyanyua kutoka kitandani. Taratibu mwanaume akaenda kufungua mlango. Ile anafungua tu akajikuta akivamiwa mwilini mwake na mwanadada Tunu, huku akiwa anamnyonya ndimi zake. Hakuwa na jinsi, mwanaume ilibidi apokee kwanza ile busu, halafu mambo mengine yatakuja baadaye. Moja kwa moja wakajikuta wakibwagana kitandani, huku kila mmoja akiwa anamvua mwenzake nguo. Kwa upande wa Mkambo ilikuwa rahisi sana kumvua nguo Tunu, maana alikuwa amevaa nguo nyepesi sana kwa ajili ya kulalia. Lakini Tunu alikuwa anapata shida kwa sababu Mkambo alikuwa amevaa suruali na hata wakati anakwenda kulala hakuweza kuivua. Lakini wanakwambia hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Kila kitu kilikuwa chepesi, maana watu walikuwa wameshavuana nguo na kwa watupu kama walivyozaliwa na wazazi wao kipindi kile wakiwa watoto wadogo, na kama sio wachanga kabisa. Kwa jinsi walivyokuwa wakionekana kuwa na papara, unaweza sema ndio wanakutana kwa mara ya kwanza. Na wakati asubuhi ya siku hiyo hiyo walikuwa wameshakipiga kipute cha kufungua vyeti na sio kifungua kinywa. Walianza sasa kuchezeana watoto za watu mpaka kila mtu akawa anaguna miguno aliyokuwa anaijua yeye. Maana mchezo waliokuwa wanaucheza ulikuwa mchezo hatari sana. Walipoona sasa kila kitu kiko tayari, ndipo walipoanza kukunjana na kuwekana staili za kupeana utamu wenyewe. Maana yote waliokuwa wanayafanya mwanzo ulikuwa ni utangulizi tu. Sasa ndiyo wakaanza kupelekeana moto iliyokuwa inawapa mshawasha na kuanza kutoa miguno ya hatari. Kila mmoja alikuwa anafurahia kwa sababu walikuwa wanasuzana nyoyo zao. Ulikuwa mtanange wa maana kwa sababu watu asubuhi walikuwa kama wameonjeshana tu, na usiku huo sasa wakawa wanapeana msosi kamili kamili, na kila mmoja amkome mwenzake wasije wakaanza kusema oh, wewe hukunipatia yote, ulinipa nusu. Sasa hapo wakawa wanapeana kamili kamili. Wakati huko chumbani kwa Mkambo mambo yanaendelea, huko chumbani kwa Tunu alionekana mumeo akishtuka toka usingizini na kupapasa kitandani. Alipotazama kwa makini hakuweza kumuona mkewe, na ndipo alipopatwa na mshtuko na kuanza kushtuka kitandani huku akijiuliza maswali mengi. Amekwenda wapi huyu mtu? Huku akiwa anasimama. Alianza kupiga hatua ndogo ndogo kuelekea chooni ili akapate kumtazama, lakini alipofika huko hakuweza kumkuta mtu. Na ndipo jamaa alipozidi kuchanganyikiwa na kuanza kumtafuta kila sehemu hadi akatoka chumbani. Alikuwa akiita kwa sauti ya chini, maana ulikuwa ni usiku mkubwa sana. Kwa hiyo alihofia sauti yake kupaa kwenda mbali zaidi hadi nyumba za majirani. Aliendelea kumtafuta huku akishuka chini kwenda varandani, Lakini mpaka akafika varandani hakuweza kumuona mkewe, na kichwani mwake akaanza kupata mashaka na Mkambo. Alisimama kwa muda huku akitazama mlango wa chumba cha Mkambo, na baada ya kuwaza kwa kina ilimbidi sasa aanze kupiga hatua kwenda kwenye chumba cha Mkambo ili apate kuona ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea huko ndani. Taratibu alinyata, na hata kule kuita hakuwa anaita tena, maana aliona kama akiita atawashtua humo ndani, na hata kama watakuwa wanafanya uchafu wao basi watajipanga na kumdanganya. Mwanaume alifika hadi mlangoni na hakutaka hata kugonga wala kuita. Alinyonga kitasa cha mlango na ukakubali. Kisha mwanaume akausukuma kwa hasira hadi ndani. Ile anaingia tu, uso kwa uso akakutana na Mkambo akiwa ameshtuka toka usingizini, akimtazama Alidi aliyekuwa anamtazama Mkambo bila kuzungumza. Mkuu vipi? Mkambo aliuliza akiwa anashikilia shuka yake na huku akiwa anaficha macho yake. Samani, kuna kitu nilikuwa nakitafuta sasa. Kumbukumbu zangu zinaniambia niliwahi kukiweka humu. Ila usijali, nitakuja kesho kukitazama vizuri. Kisha akatoka na kufungua mlango mwenyewe. Mr. Alidi alitoka huku akionekana kama hajaridhika kabisa, maana alisimama mlangoni na kutazama ule mlango kisha akaondoka zake kurudi chumbani mwake. Lakini bado alikuwa akijiuliza mkewe atakuwa amekwenda wapi kama kila sehemu hayupo. Alikwenda hadi chumbani na kumkuta mkewe akiwa amekaa kwenye kiti akijifuta maji mwilini mwake, na huku akiwa amebaki na chupi tu, tena akiwa anamtazama mumewe kwa tabasamu pana. Mr. Alidi alishindwa hata kumuuliza mkewe alikokuwa, maana aliona kama maajabu kumuona akiwa ametoka kuoga, na wakati alimtazama bafuni na chooni hakuweza kumuona. Lakini muda huo anamuona akiwa amekaa akijifuta maji na tena akiwa na tabasamu bila hata kuwa na wasiwasi wowote. Vipi, mbona uko hivyo, kuna tatizo? Tunu alimuuliza mumewe huku akiwa ananyanyuka na taulo lake likiwa kichwani akiendelea kukausha nywele zake. Hakuna tatizo, ila kama naota vile. Kwa nini? Ulikuwa unaoga wapi? Nilijikuta nimekwenda kuogelea nje, maana nilijikuta siko sawa, na si unajua starehe yangu ni kuogelea. Tangu lini? Kila siku napopata nafasi huwa nafanya hivyo. Sema leo imekuwa kama bahati umeamka hata kabla sijarudi. Ila huwa naenda kuogelea na kurudi ukiwa bado umelala. Huku akimkumbatia mumewe na kumchapa busu la hatari. Una balaa we mwanamke. Hembu acha utani wako. Akiwa anacheka na kwenda kuvua chupi yake, akibaki kama alivyozaliwa. Mkewe akawa anamtazama, lakini uso wake ulionyesha kabisa kama hajaridhishwa na yale majibu ya mkewe, maana aliona kabisa kama anapigwa. Lakini sasa kila akiwaza alikokuwa akawa anakosa majibu, maana hata huko kwa Mkambo hakuwepo. Na ndipo alipoanza sasa kumwamini mkewe kwamba kweli alikuwa anaogelea nje kwenye swimming pool. Mwisho alikumbatiana na kurudi kulala kitandani, huku kila mmoja akiwa na waza lake. Kichwani mwa Alidi alikuwa akikubaliana na kile alichoelezwa na mkewe, na hata Tunu na yeye akawa anafurahia kwa kile alichokipata toka kwa Mkambo, maana ilikuwa show kali ambayo kwa muda mrefu alikuwa akikosa tangu alipoingia kwenye ndoa yake. Una muda gani ndani ya ndoa yako? Mkambo alimuuliza Tunu huku akiwa wako kwenye gari kuelekea mjini. Ilikuwa ni safari ya kwenda out kumnunulia baadhi ya nguo bwana Mkambo, kwa sababu alionekana hana nguo. Kila siku anarudia nguo zile zile, na kama akibadili basi ujue amepewa na Mr. Galidi. Na zilikuwa hazimtoshi kwa sababu zilikuwa zinambana, ukizingatia yeye alikuwa na mwili kidogo wa mazoezi. Mr. Alidi alikuwa ana mwili mdogo. Nina miezi 4 tu. Mbona muda mfupi sana? Yeah, bado ndoa mbichi kabisa. Ilikuwaje sasa ukaolewa naye na wakati unaniambia huna hisia naye? Hata sijui kwa nini nilikubali kuoana naye. Nilijikuta tu nishakuwa mke wa Halidi. Au kwa sababu ya pesa zake. Hata sijui, lakini mbona hata mimi nina pesa? Hilo nalo ajabu ujue. Mkambo aliongea akiwa anatazama nje, wanapita kando kando ya mto mkubwa kwenye hiyo nchi yao. Huwa anapenda sana mandhari ya huu mto, Tunu alizungumza huku akipunguza mwendo wa gari.
na kwenda kulipaki eneo maalum la kuegesha magari ili wapate kushuka kwenda kufurahisha macho yao. Walishuka kwenye gari na kuongozana kwenda kwenye fukwe ya ule mto ambako huko nako kulikuwa kuna watu wengi sana. Wamekaa na wengine walikuwa wanaogelea na kucheza na wapenzi wao. Watoto nao walikuwa wanacheza huku na huko wakifurahia yale mazingira mazuri ya ule mto. Moja kwa moja walikwenda kukaa kwenye kiti maalum kilichojengwa kando kando ya ule mto, huku wakiagiza juisi ili wapate kuburudika zaidi. Natumaini hii ndio mara yako ya kwanza kuja hapa, Tunu aliuliza. Ya, ila hata nilikotoka kuna mito mingi mikubwa. Najua kwa nini unapenda sana kuogelea. Kwa sababu ndo starehe yangu, sina starehe nyingine. Vizuri. Wewe starehe yako ni nini? Mimi huwa napenda kula. Kula tu? Ya, ndio starehe yangu kubwa. Nimependa sana hiyo. Starehe yako nyingine ni ipi? Kuwa karibu na mtu ninayempenda, alizungumza huku akiwa ananyong'onyea na kutazama chini. Alionekana kumtazama Mkambo usoni na kugundua jamaa alikuwa kwenye huzuni baada ya kuzungumza hiyo kauli. Una mtoto? Mkambo hakujibu zaidi ya kunyanyua uso wake na kumtazama Tunu usoni, maana hakuwahi kumwambia kama ana mtoto. Nafahamu ni mtoto wako na ndio anayekufanya uumize kichwa kwa sasa. Kweli ilimbidi tu akubaliane na lile swala. Yuko wapi kwa sasa? Sifahamu. What? Huku akiwa anashangaa usoni. Ndio. Imekuwaje mpaka usijue mtoto wako alipo? Vipi kuhusu mama yake? Mama yake alifariki miaka 5 iliyopita. Oho. Da. Pole sana. Nishapoa, usijali. Huku Mkambo akiwa anatazama kando kando ya mto. Walitulia na mmoja akiwa na waza la kwake, lakini kwa wakati huo walionekana kama wanaume watatu wakija mahali walipokuwa wamekaa Mkambo na Tunu bila ya Mkambo mwenyewe kuwaona. Tunu alifanikiwa kuwaona wakati tayari wameshafika walipokuwa wamekaa na kubaki akitazamana nao kana kwamba wanashangana, lakini wale jamaa hata hawakuwa na muda na Tunu. Moja kwa moja walikwenda kusimama mbele ya Mkambo. Mkambo, jamaa mmoja aliita huku akiwa na tabasamu na kumtazama usoni. Mkambo alishtuka baada ya kusikia sauti ya huyo mtu, na ndipo alipokurupuka na kusimama kwa hasira huku akimkwida jamaa mwenyewe. Mshenzi wewe, leo utanieleza mama yangu na mtoto wangu yuko wapi? Akiwa amemkunja na kumbananisha. Hey, hey, Mkambo, hebu ngoja kwanza. Tunu ilimbidi sasa kuingilia kati. Tunu, tulia. Huyu mbwa ndiye aliyechukua familia yangu na kuuza nyumba yetu kwa sababu binafsi. Kwani huyu ni nani? Huyu mshenzi tu. Alikuwa akimlaghai mamangu kimapenzi na akamshawishi mpaka akauza nyumba yetu. Mkambo alikuwa anazungumza kwa jazba na muda wote alikuwa amemkunja Dorcas. Hembu basi tulia kwanza, tuzungumze naye kwa utaratibu. Tunu alimtuliza Mkambo. Mkambo, siku zote nakwambiaga ya kwamba hasira zako na mapepe yako ndio atakao kufanya kila siku kukosa mambo mengi mazuri. Dorcas alizungumza huku akiwa anajitengeneza shati lake. Hiyo yote ni baada ya kuachiwa na Mkambo. We mshenzi, usizungumze ujinga kama huo mbele yangu, Mkambo alifoka. Hebu tulia kwanza, Tunu alizidi kusisitiza utulivu. Nitatuliaje na wakati sijui mpaka sasa mama yangu na mtoto wangu wako wapi? Sawa, naelewa, lakini mtu mwenyewe si yupo hapa hapa mbele yetu. Acha tueleze wapi walipo. Taratibu Dorcas aliamua kukaa chini kwenye kile kiti, huku watu wake wawili wakiwa wamesimama wakimtazama Mkambo kwa hasira na kutamani hata kumvamia, maana amemdhalilisha bosi wao mbele yao. Kwani wasiwasi wako ni nini Mkambo? Nahitaji kumwona mama yangu na mtoto wangu. Haina shida, hilo limeisha. Huku akitoa business card yake na kumkabidhi Mkambo. Wikendi hii uje mahala hapo, utakuja kuiona familia yako. Huku akiondoka zake na kumwacha Mkambo akiwa anataka ile kadi. Hembo tulia basi kwanza, si ameshakupa mawasiliano? Tunu alimdaka Mkambo aliyetaka kwenda kumvamia tena Dorcas. Una uhakika na hichi kitu? Ndiyo, ninafahamu na wapi nitakapompata. Huku akiwa anavaa miwani yake na kumtaka Mkambo aondoke kwenye yale mazingira. Waliamua kuondoka na kwenda walikokuwa wanataka kwenda awali. Walikuwa wanakwenda mjini kufanya shopping, Na hapo alipita tu kupoteza muda na kuweka akili sawa kando kando ya mto. Waliingia ndani ya gari na kila mmoja akiwa kimya. Mkambo alionekana kabisa kuwaza juu ya familia yake na haswa haswa mtoto wake wa kike aliyekuwa anatamani kuonana naye. Alikuwa na muda mrefu hajaonana naye tangu alipokwenda jela, hakuwahi kumuona kabisa. Kila kitu kitakuwa sawa Mkambo, hata usijali. Huku Tunu akiwa anaendelea kuendesha gari. Walifanya manunuzi yao na walipomaliza waliamua sasa kurudi nyumbani. Na kidogo alionekana Mkambo kurudi kwenye hali yake ya kawaida, lakini bado alionekana kuwaza juu ya familia yake. Walifika nyumbani na bahati nzuri hata mwenye nyumba alikuwa hajarudi. Waliingia ndani na kwa kuwa walikuwa wameshazoea kucheza ile michezo yao, basi wakajikuta wanakwenda nyuma ya nyumba kwenye gereji ya dharura kwenda kutazama kifaa cha gari ya Tunu ili Mkambo akamrekebishie baada ya njiani kuanguka. Walianza kutafuta hiko kifaa na mwishowe wakafanikiwa kukipata, lakini baada ya kwenda kukifungua akajikuta anatazamana na pale pale mizuka kufanya mapenzi ikawapanda. Yaani walikuwa kama kuku, kila muda walikokuwa wakijisikia basi walikuwa wanapeana tu utamu kwa raha zao. Na sijui itakuwaje siku ambayo jamaa atakapowakuta. Walianza kuvuana nguo na kuanza kuinamishana kwenye vyuma na makorokoro ya mule ndani. Ikawa mwanaume anampatia pipi ya kijiti mwanadada Tunu aliyekuwa ameinama kwenye meza moja kubwa iliyokuwa ina maboksi mengi huko nyuma. Mwanaume alikuwa akiendelea kushindilia msumari na kumfanya Tunu abaki akiugulia kwa utamu. Unaambiwa unapopata nafasi ya kufanya kitu fulani, wefanya tu. Sasa ndio hawa watu wawili walipokuwa wanapata nafasi ya kumeng'enyuana, basi walikuwa wanameng'enyuana kwelikweli bila hata kuachia sekunde moja iwapite. Waliendelea na mchezo wao huku wakiendelea kufurahia ule utamu waliokuwa wameupata. Bwana, wanakuambia siku za mwizi ni 40. Na huko mbele ya nyumba kumbe walisahau hata kufunga geti. Mr. Halidi aliporudi alikuta geti liko wazi, na yeye bila hiana aliingiza gari yake ndani na kurudi kufunga geti. Alisimama na kuitazama gari ya mkewe na kugundua hata yeye hakuwa na muda mrefu amerejea hapo nyumbani, na ndio maana alikuta geti liko wazi. Kumbe mkewe akiwa nyuma ya nyumba akichezeshwa makirikiri na Mkambo, mpaka akawa anampa staili zote ambazo hakuwahi kumpatia mumewe. Mara inue mguu mmoja juu, mara ajikatishe mauno, ili mradi utamu ukolee. Na muda huo Mkambo alikuwa anachokijua ni kuchapa fimbo tu. Mambo yalikuwa ndio yanaelekea kwenyewe. Na huko nako Mr. Halidi utasema kuna mtu alimwambia kama hawa watu wako huku gereji, maana alianza kuja taratibu huku akiwa anatazama kila kona. Tunu na Mkambo walikuwa wamekamatiana na kung'ang'aniana ile kisawasawa, maana utamu nao ndio ulikuwa unaelekea kileleni. Wakati wakiwa kwenye hiyo hali, mara walisikia mlango wa kuingilia humo gereji ukifunguliwa, na walipotulia kwa umakini walisikia sauti ya Khalidi ikimuita mkewe. Sasa hapo kila mmoja alikuwa ametulia, huku moyo wake ukiwa unazidi kwenda mbio na kubaki wameyatoa macho yao, huku akiwa wako uchi wa mnyama, wakiwa wameng'ang'aniana vile na wakiwa hawana hata nguo, wakiwa wametulia wakisikiliza kinachojili. Baada ya Mr. Halidi kuingia ndani ya ile gereji, Tunu alikuwa amemkamatilia Mgambo mabegani huku amelaza kichwa chake kifuani mwake, na Mkambo na yeye amemkamatia kiuno Tunu kwa mkono wa kulia na mkono wa kushoto ukiwa umeshikilia paja lililokuwa limenyanyuliwa ili kufanya mua kuingia vizuri kwenye kitumbua, huku macho yake yakiwa anatazama kule ambako sauti ya viatu vya Halidi vinaposikika kuwasogelea. Walikuwa wametulia ili kusudi jamaa asije kuhisi kama kuna watu, maana wakisema wachiane kila mmoja avae nguo zake basi watajulikana, maana wako ndani. Mwanaume akawa anazidi kusogea upande ule walipokuwa wamejificha wakina Mkambo, na alibakisha nusu hatua ili afike, mara simu yake ikaanza kuita na kujikuta akisimama na kuipokea. Yes mkuu, nimeshafika nje hapa kwenye geti lako, njoo nifungulie haraka kabla hawa jamaa hawajanikuta hapa. Ilisikika sauti kwenye simu ya Mr. Halidi. Sawa, nakuja. Huku akikata simu na kuiweka kwenye suruali yake na kuachana na ile gereji. Mr. Halidi alitoka haraka haraka kwenda kufungua geti. Huku ndani ya gereji walionekana wakina Tunu wakishusha pumzi na kuanza kucheka, na kila mmoja alikuwa anachukua nguo zake. Kilikuwa ni kitendo cha hatari sana, kwa sababu jamaa angekuta, sidhani kama kuna mtu angebaki salama kati ya Tunu mwenyewe na huyo Mkambo. Walivaa haraka haraka na kila mmoja alitoka kwenda eneo lake.
Mkambo alikwenda upande wenye bustani na Tunu alikwenda ndani kabisa chumbani kwake na kujifanya amelala eti. Baada ya muda kidogo ilionekana gari moja ya kifahari ikiingia ndani ya nyumba ya Halidi na kwenda kupaki pembeni ya magari mengine. Kisha akashuka jamaa mmoja wa kizungu huku akiwa anang'aa na suti yake nyeusi. Karibu sana. Asante, nadhani bila kupoteza muda anaweza akaja kuirekebisha haraka ili niondoke. Yule jamaa wa kizungu alizungumza huku akiwa anasimama pembeni ya Halid na kuitazama gari yake. Okay. Subiria basi nikamtazame ndani huko. Huku Halidi akiondoka kwenda kwenye bustani. Hata kabla hajafika mbali, aliweza kumwona Mkambo akiwa biza akijaribu kurekebisha maua na kuyamwagilia. Kwanza Mr. Halidi alisimama na kumtazama kwa umakini Mkambo aliyekuwa hana hata habari. Mkambo, aliita. Yes mkuu. Njoo hapa mara moja. Mkambo aliacha kufanya alichokuwa anakifanya na kwenda alikokuwa anaelekea Halidi. Waliongozana hadi mbele ya yule mzungu na kusimama. Gari inasumbua breki sambamba na mafuta na katakata tu. Yule mzungu alizungumza. Oh. Vipi, unaweza kurekebisha? Ndiyo, Mkambo alijibu. Okay, basi fanya hivyo. Halidi alijibu huku akimtaka jamaa yake huyo waende kukaa pembeni kwenye bustani yenye viti vya kupumzikia. Mr. Halidi alimkaribisha jamaa yake huyo kwenye viti kisha na yeye akaenda zake ndani kuchukua vinywaji, lakini bado alionekana kama ana mashaka fulani juu ya Mkambo na mkewe. Alikwenda hadi ndani, lakini baada ya muda kidogo alionekana kutoka huku akiwa na mkewe wamebeba waini sambamba na glasi. Alionekana Tunu kumtazama Mkambo aliyekuwa anahangaika na spana huku akiwa amefunua boneti la gari la yule mzungu. Mkambo alinyanyua uso wake na kumtazama Tunu aliyekuwa anamtazama huku akitabasamu na kumpa ishara ya busu bila mumewe kujua kama mkewe anafanya hiko kitu nyuma yake. Walifika na kumkaribisha mgeni wao, kisha wakakaa wote huku akionekana kufurahia ule uwepo wake pale na kupiga naye soga. Na wakati huo huo Mkambo alikuwa akiendelea kurekebisha gari. Baada ya lisali moja kukatika, jamaa akawa amemaliza kurekebisha gari yenyewe na kuanza kuijaribisha mule mule ndani. Na alipoona iko sawa akashuka na kwenda hadi walipokuwa wamekaa na kumkabidhi funguo yule mzungu. Iko sawa sasa, Mkambo alizungumza huku akiwa na tabasamu na kuiangalia ile gari. Wow, uko vizuri sana, mzungu alizungumza huku akipokea funguo ya gari yake. Hujamani hatari, nadhani umeamini nilipokuwa nakupa sifa yake. Ya, nimemkubali. Huku akiwa anaongozana kuendea ile gari. Leo usiku tukutane bustanini, Tunu aliongea kwa sauti ya chini chini, huku akiwa anaondoka kwenda walikokuwa wamekwenda wakina Halidi, tena akitembea mwendo wa kumtamanisha mwenzake. Mkambo alibaki akimtazama na kuumauma midomo yake, akijisemea moyoni ya kwamba bado dawa yake inachemka na itakapokuwa tayari basi atampatia ainywe. Ilipotimu majira usiku, Mkambo alikwenda kukaa nje ya nyumba huku akiwa amekamata picha ya binti yake akitazama, huku akiwa anawaza mawili matatu. Lakini wakati anaendelea na mawazo yake, mara akasikia kelele zinatoka juu ya kwenye chumba cha Tunu na mumewe. Ndipo alipogeuka na kutazama ili apate kujua ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea. Alifanikiwa kuona Mr. Halidi akimchapa makofi Tunu, na kulionekana dhahiri ya kuwa kuna ugomvi mkubwa baina yao wanandoa. Mkambo alibaki kutazama huku asijue sababu haswa ya ugomvi ni nini. Lakini kadri alivyokuwa anazidi kutazama ndivyo alivyokuwa anazidi kuona mzozo unazidi kuwa mkubwa na kupelekea watu kuzidi kuzozana mpaka kuanza kukamatana na kutupana chumbani. Mkambo alitulia akiendelea kutazama ule mtanange mpaka alipoona Tunu amesukumwa na kwenda kuanguka chini, na ndipo jamaa alionekana kukamata kisu chake ili amchome mkewe. Pale pale Mkambo akaamua kukimbia kuelekea ndani ili kusudi awahi kwenda kutoa msaada, maana alijua fika akichelewa tu basi atamkuta Tunu ameshauawa na mumewe. Alifanikiwa kuingia ndani, lakini alipofika kwenye mlango wa kuingia chumbani akakuta umefungwa kwa ndani, na huko ndani kwenyewe mtiti ulikuwa unaendelea na kulikuwa kunasikika vishindo tu. Kila alipokuwa anajitahidi kusukuma mlango na kufungua, lakini mwanaume alishindwa na kubakia kuupiga kwa hasira, huku akiita majina ya watu waliokuwa ndani bila mafanikio. Mara ukimya ukatawala na Mkambo mwenyewe akajikuta akitega sikio kwa makini ili ajue ni kitu gani kilichokuwa kinaendelea huko ndani, lakini alishindwa kusikia chochote.
Mr. Alidi, Mkambo aliita, lakini kukawa kimya. Tunu, aliita tena jina la Tunu. Tunu aliitika kwa kuguna huku akionekana kama mwenye uchovu na maumivu. Uko salama? Mkambo aliuliza. Ndiyo, niko salama, Tunu alijibu. Fungua mlango. Huku Mkambo akiwa anajitahidi kusukuma. Kwa bahati nzuri Tunu alifanikiwa kupata ufunguo na kufungua mlango. Kisha Mkambo akaingia kwa kasi na kumkuta Mr. Alidi amelala chini huku akiwa hajiwezi na hajitambui. Umeua? Hapana, hajafa, Tunu alijibu. Tunafanyaje sasa? Tumuue ili tuweze kuishi kwa uhuru mimi na wewe. Unasemaje? Mkambo aliuliza kwa mshangao. Naomba unisikilize Mkambo. Kila kitu nishachukua toka kwenye akaunti yake, na ndiyo kisa cha mimi na yeye kugombana. Kwa hiyo hana faida kwa sasa kwetu. Tumuue ili tuishi kwa amani. Hapana Tunu, tusifanye hiyo. Ni heri tukamwacha mzima, tuondoke tukaishi mbali na hizo mali zote. Tumia akili wewe mwanaume. Unamwachaje mtu ambaye akija kupona ataanza kukutafuta kila kona? Kilicho bora kwa sasa ni kumuua na kwenda kumtupa mtoni. Hapana, nisikilize Mkambo. Kama hautokuwa tayari kufanya hivyo, jua familia yako hutokuja kuipata. Una maana gani? Ninajua familia yako ilipo. Unasema? Huo ndio ukweli. Naomba tummalize huyu ili kusudi tuishi kwa raha na uweze kukutana na familia yako. Mkambo alionekana kukaa kitandani huku akiwa anafikiria kuhusu ile swala aliloelezwa na Tunu. Unafikiria nini? Huku akimkabidhi kisu. Cha nini? Na hapa ndipo mwisho wa simulizi sehemu ya pili. Tutaendelea na sehemu ya tatu.